Mpendwa mtazamaji wa chaneli ya Tuijue Biblia, chaneli inayokuletea mafundisho mbalimbali ya uhusu neno la Mungu. Chaneli ni ya Kanisa la Kristo Tanzania na kuratibiwa na Kanisa la Kristo Magomeni. Naitwa Aidan Tyson Mwasambogo. Tunaendelea na somo letu la Agano la Kale. Unabii wa kwanza kuhusu Yesu Kristo ndio tutakuwa tukiongelea hapo. Mwanadamu alipokuwa ameanguka, Mungu aliamua kuweka mpango mwingine wa kumwokoa mwanadamu, na alipohitaji kumwokoa mwanadamu akaweka mpango wa wokovu. Kwenye kitabu kile cha Mwanzo mlango wa 3 mstari 15 tutaenda kusoma pale: nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke na kati ya uzao wako na uzao wake, huo utakuponda kichwa na wewe utamponda kisigino. Kwa mara ya kwanza tunaweza kuona maeneo hapa unabii kuhusu Mwokozi kwamba atakuja uzao wa mwanamke na uzao wa mwanamke utakuja kumshinda shetani. Kwa huyu ndio atakuja kwa mkombozi wetu ambaye atakuwa ni uzao wa mwanamke. Kwa hiyo tunaweza kuona unabii wa kwanza. Lakini ili unabii utimie, Mungu alimtafuta mtu mwaminifu ambaye utapita kwake, njia ataipitia kwake, na si mwingine mtu huyu ni Ibrahim. Mungu amemtumia Abrahamu ili aweze kutekeleza mpango huu wa wokovu. Tunaanza kuona Mungu akaanza kumweleza Abrahamu maneno yafuatayo kwa kitabu kile cha Mwanzo mlango wa 12 na kusoma mstari wa 3. Mwanzo 12:3, maandiko yanasema, nami nitakubariki wakubarikio, akulaanie nitamlani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Haya ni maneno ya Mungu, anaendelea kumpa ahadi Abrahamu kwamba katika wewe Abrahamu, yani katika uzao wako Abrahamu, basi atatokea dunia, atakuwepo mtawala ambaye dunia nzima watapata baraka kutoka kwenye uzao wako. Na Abraham akamzaa Isaka, Isaka akamzaa Yakobo na Esau. Lakini Yakobo akazaa watoto wale 12 akiwepo na Yuda. Wakati akiwabariki watoto wake, huyu mzee Yakobo anawabariki watoto wake, neno moja aliongea akasema, akieleza unabii kama baba aliweza kutabiriwa kuendeleza unabii ule, naye akaendeleza unabii wa baba yake, akasema akimwambia Yuda, mlango ule wa 49 kitabu cha Mwanzo, Mwanzo 49 mstari ule wa 10, maandiko yanasema, fimbo ya enzi haitaondoka katika Yuda, wala mfanya sheria kati ya miguu yake, hata atakapokuja yeye mwenye kumiliki, ambaye mataifa yote watamtii. Hizi ni baraka ambazo alikuwa akipewa Yuda, Yakobo akimweleza, lakini anasema fimbo haitaondoka katika Yuda mpaka atakapokuja yeye ambaye mataifa yote anaweza kuyamiliki, mataifa yote watapata baraka katika huyo, kama vile alikuwa ameahidiwa kule mzee wake au babu yake Ibrahimu kwamba katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Kwa hiyo mtu huyu ni nani sasa? Angalia kitabu cha Ibrania, utimilifu wa jambo hili. Ibrania 7:14, maandiko ya Mungu yanatueleza kwamba Ibrania 7:14 anasema, maana ni dhahiri kwamba Bwana wetu alitoka katika Yuda, kabila ambayo Musa hakunena neno lolote juu yake katika mambo ya ukuhani. Kwa hiyo bila shaka, ndio anasema bila shaka, na kwamba ni dhahiri kabisa kwamba Yesu ametoka katika Yuda, ambaye Yakobo alimwambia, we Yuda mwana simba, kwako atatoka mfalme, atakuja kuangusha falme zote. Sasa mfalme huyu alikuwa akitamkwa hapa ni Yesu. Biblia inavyosema hivyo ni Yesu. Kwa hiyo ulikuwa ni unabii huu, lakini unabii huu tunaona Yakobo amezaa watoto wake 12, wameendelea, anakuja kutokea Musa. Musa naye anakuja kutabiri ujio wa Yesu Kristo. Anasema kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati mlango wa 18, Kumbukumbu la Torati mlango ule wa 18 mstari ule wa 15, nitasoma mstari wa 15, anasema Bwana Mungu wako atakuondoshea nabii miongoni mwa ndugu zako kama mimi nilivyo, msikizeni yeye. Huyu ni Musa anaeleza, anasema miongoni mwa ndugu zenu Mungu atawainua nabii kama mimi, mumsikilize. Sasa najiuliza, ni nabii gani ambaye anafanana na Musa? Yupi anafanana na Musa? Injili ya Yohana mlango wa 5 Mlango wa 5 mstari ule wa 45, maandiko yanasema kwamba msidhani ya kwamba mimi niwashtaki kwa Baba. Huyu anayewashtaki ndiye Musa mnaye mnamtumaini nyinyi. Kwa maana kama mngelimwamini Musa, mngeliamini na mimi, kwa sababu yeye aliandika habari zangu. Lakini msipoamini maandiko yake, mtaamini wapi maneno yangu? Haya ni maneno ya Yesu akithibitisha kwamba Musa aliandika habari zake. Musa alitabiri kuzaliwa kwake. Lakini angalia, kutoka Musa kuja Yesu ni parefu sana, lakini Yesu anakumbuka kwamba Musa alikuwa akianena, Musa yalikuwa ananuhusu mimi, kwamba Mungu atawainulia nabii mwingine mfano wangu mimi, mumsikize yeye. Ndio maana Yesu asema mkinipenda mtazishika amri zangu, kwenye Injili ya Yohana ile 14 mstari wa 15, kuonyesha kwamba yeye ndio mamlaka sasa, wala si Musa tena. Lakini pia Musa aliendelea kutabiri tena kuhusu Yesu, Mungu akimwelekeza akasema kwenye kitabu kile cha Hesabu 21 mstari ule wa 8 na wa 9. Asa Bwana akamwambia Musa, jifanyie nyoka wa shaba ukaweke juu ya mti, na itakuwa kila mtu aliyeumwa aitazamapo ataishi. Musa akafanya nyoka wa shaba akaweka juu ya mti, hata ikiwa nyoka amemuua mtu, alipotazama ile nyoka ya shaba akaishi. Huu ni unabii mwingine ambao Musa anaendelea kuuweka, anawaelekeza watu kwamba akamchukua nyoka wa shaba akamuinua akamweka juu ya mti, na mtu aking'atwa na nyoka basi aliweza kuangalia yule nyoka wa shaba pale juu, na akiangalia pale alipata kupona akaishi. Nini maana mfano huu? Nini maana utabiri huu? Na utimilifu wake ni nini? Angalia kwenye kitabu ya Injili ya Yohana, anatueleza kwamba kwenye Yohana pale mlango wa 3 mstari wa 14, na kama vile Musa alivyomuinua yule nyoka jangwani, vivyo hivyo mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa, ili kila mtu amwaminie awe na uzima wa milele katika yeye. Unaona utimilifu wake, mpendwa mtazamaji, kwamba kumbe yule nyoka wa shaba aliinuliwa juu ya mti. Tumeona Yesu Kristo akainuliwa juu ya mti, yani juu ya msalaba, akauawa, akateseka pale msalabani. Kwa nini? Akasema ili mtu akimtazama Yesu basi apate kuishi. Mtu atakayemwamini Yesu Kristo basi apate kuishi. Basi mpendwa, kama umwamini Yesu Kristo, nikusihi sasa anza kumwamini Yesu Kristo upate kuishi. Utazame kama vile mtu alikuwa akiumwa na nyoka, basi asipomtazama yule nyoka alikuwa anakufa, lakini akimtazama nyoka wa shaba pale alipoinuliwa juu ya mti alipata kuishi. Basi nawe mpendwa mtazamaji, ukimtazama Yesu Kristo utaishi, kwamba alikufa kwa ajili yako, alikufa kwa ajili yangu, basi utapata kuishi. Lakini mtu mwingine ambaye anaweza kutabiri kuja kwa Yesu, Hesabu mlango wa 24 mstari wa 17 anasema, namuona lakini si sasa, natazama lakini si karibu. Nyota itatokea katika Yakobo na fimbo ya enzi itainuka katika Israeli, nayo itapiga piga pembe za Moabu, itavunja vunja wana wa Ghasia. Huu ni unabii ambao Balaamu anauona. Balaamu anauona unabii huu, asema anaona lakini sio sasa, anatazama, asema utakuja ufalme wa jinsi hii. Ni nini hii maana yake? Kwamba fimbo itatoka katika Yuda. Anaeleza kuhusu jambo hili, ana maana gani na utimilifu wake ni nini? Tunamuona Yesu kwenye kitabu cha Ufunuo, mwandishi wa kitabu cha Ufunuo anajaribu kulielezea swala hili. Ufunuo 22:16, asa mimi Yesu nimemtuma malaika wangu kuwashuhudia nyinyi mambo hayo katika makanisa. Mimi ndimi niliye shina la mzao wa Daudi, ile nyota yenye kung'aa ya asubuhi. Ndivyo anavyosema huyu kwamba kumbe nyota ile ya asubuhi yenye kung'aa sana ndiye Yesu Kristo. Hasa ndiye aliyetumwa, ndiye aliyeambiwa. Kwa ndugu yangu mpendwa mtazamaji, kuna mambo mengi ambayo Yesu Kristo aliweza kutabiriwa na yakatimia na yakatekelezwa. Isaya alitabiri kuzaliwa kwa Yesu na hata Yesu atakavyokuwa, hata maumbile yake alieleza. Unaposoma Isaya ya 53 kuanzia mstari wa kwanza, anaonyesha jinsi Yesu alivyo, kwamba hana umbo hata kumtazama.
Anadharauliwa na kukataliwa. Na kweli kwenye utimilifu wake unaona watu wanamkataa Yesu, wanamkataa Yesu, ndugu zake wanamkataa Yesu. Kwa hiyo ulikuwa unabii mwingi sana, watu waliweza kumtabiri Yesu tangu kule mpaka sasa. Na ndio maana Yesu yalipokuwa ametimizwa yale yote, aliwaambia wanafunzi wake akasema hivi kwenye kitabu cha Injili ya Luka mlango ule wa 24, anasema, kisha akawaambia, haya ndiyo maneno yangu niliyowaambia nilipokuwa nikali pamoja nanyi, ya kwamba lazima yatimizwe yote niliyoandikiwa katika Torati ya Musa na katika manabii na Zaburi. Ndipo akafunulia akili zao wapate kuelewa na andiko. Akawaambia, ndivyo ilivyoandikwa kwamba Kristo atateswa na kufufuka siku ya tatu, na kwamba mataifa yote yatahubiriwa kwa jina lake habari ya toba na ondoleo la dhambi, kwanza tangu Yerusalemu. Haya ni utimilifu ambao Yesu alikuonyesha kwamba litabiriwa kweli, lakini anatimiza kwamba aliyekutabiriwa katika Zaburi, walitabiri kwa kipindi cha Musa na hata kipindi cha nyuma walimtabiri, akasema haya yanatimia, yamekwisha timia. Ni kwamba litabiriwa kwamba lazima nizaliwe mimi, lazima nife, lazima niteswe, lazima nifufuke, na sasa yote yamekwisha kutimia. Kwa hiyo kwa kuwa imeshatimia yote, nyinyi ni mashahidi, nendeni mkawaambie wanadamu huko kwamba yale yalikuwa yametabiriwa sasa yamekwisha kutimia. Kwa hiyo huu ni unabii ambao Yesu Kristo uliweza kumhusu. Walitabiri tangu kitabu cha Mwanzo mlango wa 3 mstari 15, pale Adam alipokosea tu, Mungu anaweza kuweka mpango mwingine wa watu kuja kuishi milele. Atafanyaje? Na kwa sababu Adamu alikusudiwa pale kwenye bustani ya Edeni aishi milele, lakini amekosea. Mungu akaandaa mahali pengine tena kumleta Mwokozi ili wanadamu tena baada ya maisha haya tukaishi sehemu nyingine milele. Lakini watakaokwenda kuishi milele ni wale tu waliomwamini Yesu Kristo. Mpendwa mtazamaji wa kipindi hiki cha Tuijue Biblia, ni kuombe sasa kwamba endelea na karibu sana katika kanisa la Kristo, na utapata mafundisho mengi katika kanisa la Kristo, na tuna vyuo ndani ya kanisa la Kristo Tanzania. Kwa hapa Dar es Salaam tuna matawi manne: Tuatemeke, Mwembe Yanga, Magomeni, Mwembe Chai, Keko Juu karibu na CCM na Mbagala rangi tatu. Na kule Mbeya, ukifika Mbeya kuna wilaya Mbarali ambayo ni Chimara Mission, lakini pia unaweza kufika pale Mbeya Forest, na kule Mwanza utafika pale Kishiri kuna kanisa la Kristo pale Bible. Lakini pia ukifika Morogoro maeneo ya Mindu utakuta pia chuo cha Tanzania Bible School. Lakini pia ukifika kule Arusha maeneo ya Kisongo utakuta pia chuo hicho cha Biblia. Kwa karibu mpendwa mtazamaji, lakini pia nikusihi kwamba kama hukusubscribe basi naomba ufanye hivyo, ubonyeze kitufe hicho ili uungane na kundi kubwa la watu wa familia ya Tuijue Biblia, na Mungu akubariki.